Hawa wana ni washikaji, yani ni mtu na mwanaye kinoma noma. Sasa huyu mchizi aliyeingia humu ndani, huyu mwenye kikofia, mwamba anamiliki pesa za kishirikina, pesa ambazo zimeambatana na damu, pesa za kafara, ni kuue mimi nibaki naishi maisha makubwa. Sasa leo amekuja kwa mchizi wake, mwanaye anaishi maisha fulani hivi, pesa imekata, yupo kwenye kipindi cha mapito, yani vitu havieleweki, viko vurugu vurugu. Mchizi akawa amekuja kumwambia, vipi, umekubali kile nilichokwambia? Maana mwanaye alishawahi kumwambia kuhusiana na habari ya na mganga wake huyo, akija wanafanya fanya vitu hapa, mwamba ataanza kuona mipesa inaingia ya kutosha na atakuwa tajiri mkubwa mpaka hatuamini. Sio mtu wa kuishi maisha hayo wakati anajuana na watu wenye hela na wanataka wampe njia za hela. Mwamba anajaribu kumtikisa, anataka kuondoka. Kama hutaki mimi naondoka. Jamaa basi tulia tulia basi. Hiyo siku ambayo mwamba alikuwa anamshawishi aletwe mganga, vifanyike vitu vya kufanyika hapa ili mchizi naye awe na pesa, asiendelee kuwa kama namna ambavyo yupo sasa hivi. Kuna dada mmoja tunamuona yuko lodi lodi, yani binti huku njiani, yeye binti anauzauza togwa, sijui anauza togwa, sijui ni juisi, mimi simuelewi. Binti akiwa wangu kiguu na njia, anazunguka anapiga biashara zake, akafika mpaka kwenye ile nyumba ambayo ndani kuna stori inaendelea ya watu wanataka wapelekane kwa mganga, sijui mganga aletwe hapa ndani kwa ajili ya kufanya ujuleba ujuleba, mwamba naye awe na pesa. Alipofika getini, bidada akawa anauza hicho anachokiuza, sijui ni togwa hizi, akamuuzia huyu mlinzi hilo litogwa. Mlinzi alivyolichukua hilo litogwa, bidada akaondoka akiwa amelipwa buku. Bidada amefika mbele, akaja kugundua ile buku aliyolipwa, ile buku ni ya bandia, sio ya ukweli, hii ni ya uongo, kanjanja kabisa ya Kariakoo. Binti akaona we, napajua sijapasahau. Binti amekimbia mbio mbio arudi kwenye ule mjengo. Sasa binti anafika anakuta geti liko wazi na yule mlinzi hayupo, akajua labda mlinzi yuko upande wa pili wa nyumba, anamtafuta. Na binti naye ni machepele huyo, kwenye pesa yake utamtoa loni, lazima utamlipa tu. Wakati akiwa anazunguka anamtafuta huyo mlinzi, bidada dirishani akaona kuna tukio linafanyika ndani ya ile nyumba. Kumbe wana walikubaliana, na walivyokubaliana walimuita mganga. Sasa mchizi humu ndani anaishi na mkewe. Mkewe ni mjamzito, yani ni mchumba wake ambaye siku za usoni wanataka kufunga ndoa, yani hapa tu hapa mbele wanafunga ndoa. Sasa kabla hiyo ndoa haijapita, bidada akawa amepewa mimba. Kwa sasa kilichotokea baada ya mganga kuja, mganga akamwambia mwamba ana uwezo wa kumtumia huyu mchumba wake kutengeneza pesa na awe tajiri sana. Mchizi akamuuliza, sitamuua? Akasema hapana, hautamuua, ila si ni mjamzito? Sasa sikia, hii mimba ikifika miezi 3 itaharibika. Ikishaharibika tu we pesa zitaanza kuingia. Kwa hiyo huyo mtoto wako alokuwa tumboni ndio itakao kuwa kafara ya wewe kupata pesa. Kwa hiyo mchongo kafara hapa ni mtoto alokuwa tumboni, unamjua, unajua atazaa nini. Kwa hiyo hicho kwa kitoe kafara. Mwamba akaona sio kesi kwa makubaliano hayo, kwa kuwa ni kiumbe ambacho hakijui ndio kitakuwa kafara, sio kesi. Sasa wakati haya yakiwa yanaendelea ndani, alokuja kudai buku lake yuko dirishani anachungulia kila kitu kinavyoendelea, mambo kwa ushahidi, na binti anasikia sauti wanavyokubaliana kuwa mtoto akifika miezi 3 mimba itaharibika na huyo mtoto atakufa, ndio itakuwa kafara ya mwamba, atapata pesa. Mwamba akauliza, mke wangu atakufa? Akajibiwa, mke wako hatakufa, mimi sio muongo. Akapewa chungu, akaambiwa hiki chungu akitunze kunako chumba cha siri humu ndani, asije kukiona mtu yoyote mpaka itakapokuja kufika miezi 3 hiyo mimba, aende akaongee kwenye hiki chungu na mimba itaharibika, na ikishaharibika mwamba atakuwa amekuwa tajiri. Mwamba alikuwa anaogopa kwa sababu si mtu wa shiriki shiriki, lakini akaambiwa hakuna jambo lolote wala usiogope, ndivyo mwenzako alivyofanikiwa. Uone mwenzako ana pesa au niamini? Hebu nimeniamini kupitia mwenzako. Jamaa anamwambia babu, msamehe bwana, huyu hajazoea hivi vitu, hajaelewa kabisa. Hebu nenda bwana, peleka chungu huko, na unataka ulete mambo mengi hapa, sio tukakugeuzia kibao. Mwamba akachukua chungu akapeleka kunako chumba kimoja ambacho hawakitumii humu ndani, akaenda akakihifadhi kile chungu. Haya yote yakiwa yanafanyika, binti yuko dirishani anafuatilia mkanda kama unavyopaswa kufuatiliwa. Kila kitu, details zote binti anazo, lakini binti ni mgeni ndani ya hii nyumba, haijui hii nyumba, alikuja kudai tu buku lake. Baada ya kumaliza kufanya ujureba zao, mganga anasepa, mwamba anafungua mlango, binti akawa bado yuko hapa ndani, hakupata nafasi ya kutoka nje ya geti. Bosi anaona geti liko wazi, akaona mlinzi ni mpuuzi nini, kweli acha geti likiwa wazi.
Akafungua mlango, gari ikatoka nje, mwamba akalifunga geti na kufuli, na yeye akatoka nje akaingia kunako gari ya mshikaji wake pamoja na mganga wake, hao wakaondoka. Sasa yule mbea macho kodo kimemlamba, yuko ndani ya nyumba na mlango umefungwa na kufuri. Sasa anafanyaje? Anapitaje? Bidada akaanza kuhaha, akaona ehe, hapa sasa leo ndo nimeisha. Ikabidi apande geti kama vipi, aluke geti atokee upande wa pili. Kuitwa mwizi ni swala la kufumba macho tu na kufumbua. Alikuwa anafanyiwa uchawi, mtoto wake alikuwa tumboni itakuja kuwa kafara wapate pesa. Anazinduka kutoka usingizini, anashangaa, mbona nimelala hapa? Mbona nilikuwa chumbani? Nimefikaje hapa? Maswali mobu yasiokuwa na majibu. Anatoka nje, anashangaa kuna mtu kaning'inia juu ya geti. We mwizi! Mimi sio mwizi, mimi sio mwizi, nimekukamata. Ile nimekukamata, binti anajitetea, sio mwizi, nilikuja kudai buku langu, nipewa buku bandia. Kumbe wanajuana, walisoma pamoja, walikuwa ni majirani kipindi wanaishi huko kijijini. Binti anaitwa Scholastica, akaitwa jina lake Scholastica. Binti anasema hey, wewe Oge. Binti anaitwa Oge, akaona we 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 we. Walikumbatiana, walifurahi sana kwa sababu wanajuana, walisoma pamoja, walikuwa ni majirani, familia zao zilikuwa zikisaidiana sana. Hakika binti alisahau hata kumuuliza ni kwa nini ulikuwa unapanda juu ya geti, ulifuata nini? Ikabidi amwambie karibu ndani. Binti akasogea ndani, stori zilikuwa nyingi. Vipi, mbona huko mjini unafanya nini? Binti anasema ndo mimi nauza hizi togwa hapa. Ehe, maisha yalikuwaje? Binti anasema wazazi wangu walishafariki. Binti anamwambia pole sana, vipi maisha yanaendaje? Sasa kwenye historia za wazazi wao, wazazi wake na huyu binti muuza togwa waliwahi kuwasaidia wazazi wake na huyu binti mwingine ambaye alikuwa anafanyiwa ujure humu ndani. Kwa wazazi walikuwa na historia za kusaidiana. Ni nyumba iliwaka moto, wazazi wa huku wakajitoa kafara kwenda kuwasaidia wazazi wa huku. Kwa hiyo katika maafa hayo ya kusaidia, mmoja alipoteza maisha, babake na huyu binti alipoteza maisha katika harakati za kusaidia familia ya huyu nyumba yao ilivyokuwa inawaka moto, yeye ndo akawaka kwenye huo moto. Sasa wana historia nzuri sana ambayo ilipelekea binti akataka kujua muuza togwa ana maisha gani. Scholastica akafunguka, maisha ni magumu sana na ungaunga hapa mjini na hakika hali ni mbaya. Lakini Scholastica hapo alipo ana asili ya ndugu yake, shoga yake, BFF wake, amemuona anafanyiwa ujureba ujureba na amesikia kwa sikio lake. Baada ya miezi mitatu mimba aliyoibeba itaharibika na ndio itakuwa kafara ya mwanaume wake. Binti akataka kumchimba, kwani huyo ni nani? Akaambiwa ni mwanaume wangu, kila kitu changu nachokitegemea kwenye maisha yangu, huyo ndo mfalme kabisa wa milki yangu. Binti anasema hey, kwa anaangalia anaona huyu mwanaume si ndo alikuwa amebeba kile chungu, anapewa yale maelekezo. Kwa mwanaume wake ndo anataka atumie, aitoe kafara mimba ya mwanamke wake, kwa anataka atoe kafara mtoto wake kwa ajili ya nini? Mbona huyu mwanaume ni mbaya? Scholastica amerudi mpaka geto kwake, anaendelea kutafakari, hapati majibu kabisa. Kwa nini wanaume wengine wanakuwa baya kiasi hiki? Yaani mtu mwanamke wako ana mimba yako, unataka mtoto wako ambaye angezaliwa umtoe tena akiwa huko huko tumboni iwe kafara ili upate pesa. Lakini Scholastica hakumwambia BFF wake kama hichi ambacho amekiona kiko vipi na nini kinaweza kikatokea. Binti akamsubiri mumewe alivyorudi, akaanza kumshawishi kuhusiana na kumsaidia Scholastica. Anamwambia ni mtu ambaye ana msaada mkubwa sana, na hakika ameniambia kuhusu maisha yake, ameniuma sana, maana hakika hata wazazi wake walipoteza maisha wakati wakiwa wanasaidia wazazi wangu baada ya nyumba yetu ilivyowaka moto. Mpaka mimi hivi unavyoniona leo ni kwa sababu ya msaada wa familia yake Scholastica, maana huenda wote tungeungulia ndani. Natamani sana nimsaidie kwa kipindi hiki, haja akae hapa tu, akishajipata akakaa vizuri itakuwa ni rahisi, tutamtafutia sehemu ataishi, atajitegemea. Kipindi hiki ambacho anaishi kwenye maseke kibao, basi tuangalie namna gani tuna uwezo wa kumsaidia aje tukae naye hapa. Mwanaume alikuwa hataki kwa sababu anasema umjui mtu, miaka mingi mmepotezana, labda je kama amekuwa hapana bwana. Mwanaume akakunjua Scholastica akaja humu ndani, asijue huyu Scholastica anajua siri ya huyu mwanaume, anajua nini kitakachotokea mimba ikifika miezi mitatu. Scholastica leo anatambulishwa kwa shemeji yake. Alivyotambulishwa kwa shemeji yake, Scholastica akaanza kupiga maombi. Anasema nashukuru sana shemeji kwa kunikaribisha nije humu ndani ili tushirikiane kufanya maombi, tupige maombi ili hiyo mimba iliyokuwa tumboni, kama kuna watu wana hila mbaya, Kama kuna watu wana mipango mibaya, huyo mtoto asije kuharibika na atoke na azaliwe akiwa salama kwa jina la Yesu. Akia nani yeyote ambaye ana nia mbaya tutamsambaratisha, hakika atashindwa, yani tutamvunja vunja, ataharibika yeye kabla ya kuiharibu hiyo mimba. Jamani, mtoa macho kweli, anaona huu vipi, wakati jamaa ndo lina mpango wa kuiharibu hiyo mimba. Kwa hiyo jamaa kumzingatia akaachana naye. Kumbe Scholastica anaongea vitu ambavyo yeye mwenyewe anajua anaongea kitu gani, yani si kwamba anaongea kama chizi, anaongea vitu ambavyo anajua anaongea nini. Akaenda kumsimulia mshikaji wake uwepo wa Scholastica mle ndani na maigizo alioanza nayo. Jamaa akamwambia muangalie vizuri, ukihisi ana changamoto inabidi umtoe ndani ya nyumba yako. Sasa Scholastica anatafuta namna ambavyo atamwambia ndugu yake kuhusiana na kile alichokiona, lakini atasemaje? Vipi kama asipoaminika akaonekana ni mnafiki, amekuja kugombanisha penzi la watu, watu wako kwenye mipango yao ya ndoa, alafu tena mambo yaje yawe mengi kwa sababu ya yeye. Binti anaugulia, anatolea. Scholastica ni mwana maombi, ni mtu fulani hivi wa shika la baba baba sika la kaka kaka. Kwa hiyo anajua kabisa hapa tutapambana tu kimaombi mpaka kitaeleweka. Leo Mwamba akamkaribisha mshikaji wake chakula nyumbani. Scholastica anamjua huyu jamaa kwa sababu huyu jamaa siku ile ndo alikuja na mganga. Kwa anajua kabisa hawa ndo wana njama ya kutaka huyu mtoto mimba yake ije itoke ili Mwamba awe na pesa, na huyu ndo alomleta mganga. Wanataka kula. Scholastica akasema, hey, hii ni familia ya wapi mnakula bila kuomba? Ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mtu yoyote ambaye ana nia mbaya kwenye hii meza, huyo mtu asitoboe ubaya umrudie yeye. Mungu saidie hiki chakula tutakapokula, hata huyo mtoto alokuwa tumboni akila hiki chakula kiende kikawe gadi, kikamlinde. Mtu yoyote anayetaka hii mimba iharibike, haitaharibika, ataharibika yeye. Nasema nitamkata na upanga wako mtu ambaye anataka akate maisha ya huyu mtoto, maisha yake ndo yatakatika yeye. Wana wanaangaliana, maombi kama yanalenga mtu, yani kama kuna mtu anaongea kitu ambacho anakielewa. Wana wakaona sio kesi. Maombi yakaisha, watu wakala chakula, wana wakavutana pembeni kuambiana, we mbona ile linaongea kitu kama linakijua? Jamaa anasema yule analopoka lopoka, analopoka nini wewe? Hebu shtuka. Hebu unashindwa kushtuka kabisa. Sikia, mtoe huyo mtu humu ndani. Huyu mtu anaongea kitu anachokijua. Yale maombi sio maombi yale. Yale ni mtu anaambiwa ukweli, yale ni madongo yale. Yale ni madongo tulikuwa tunapigwa. Na amejuaje kama kuna kitu kama hicho kinaendelea? Au ukamwambia babu, mimi siwezi kusema kitu chochote, nasemaje kitu kama hicho? Mimi sijui mwenyewe amejuaje. Akamwambia sikia mzee, kuwa makini, yule binti atakuja kuwa tatizo humu ndani, anaongea kitu anachokijua, yale sio maombi, hakuna maombi ya vile hata kwa Mwamposa watu hawaombi vile. Mwamba akatamani amchombeze mkewe kama vipi Scholastica atoke ndani, ngoma ikawa ngumu. Leo usiku Mwamba anafungua mlango atoke nje, anashangaa mlangoni kwake imewashwa mishumaa miekundu, mishumaa iko 7 inawaka katikati ya mlango. Mwamba akashindwa kuvuka mlangoni, akampigia simu mwenzake, maana yule si ndo mtu wa waganga waganga, anaelewa. Naambia mwanangu, mbona sielewi, nataka nitoke ndani kwangu mida hii usiku huu, nashangaa mlangoni imewashwa mishumaa 7, mishumaa miekundu, sielewi inamaanisha nini, au ndo vitu viko hivi? Ambia hapana mzee, hivyo vitu mbona mimi havijawahi kunitokea, hebu muulize yule mganga. Akamwambia nimuulize nini? Najua babu, hivyo vitu havijawahi kunitokea na kwa haiwezi kawa hivyo, yani hiyo mishumaa sasa iwashwe na nani? Akamwambia sasa mimi sielewi, nashangaa nimekuta mishumaa. Mchizi akamwambia wewe usiwe mshamba, sio huyo binti ndo anayeanza kukufanyia mauzauza, wewe unaanza kuhangaika. Wewe asikia, huyo binti anahusika. Akambana mkewe akamwambia kivyo vyote Scholastica atakuwa anajua nini kinachoendelea. Scholastica akaitwa huko mpepe mpepe, akaja hapa akamwambia, hey, nini kinachoendelea? Kwa nini umewasha hii mishumaa hapa? Namwambia hii mishumaa sasa, hii mishumaa wewe inakusumbua kitu gani? Hebu sikiliza, sikiliza, sikiliza. Unajua kila siku nasema mnashindwa kunielewa. Kuna watu wana nia mbaya na mtoto aliyekuwa tumboni. Hii ni vita, na mimi nimeanza kutangaza vita na watu wenye nia mbaya. Ndio maana nimeweka ulinzi hapa ili huu ulinzi usaidie. Kitu chochote chenye nia mbaya kikitaka kuvuka kuingia humu ndani kisiweze kuingia. Kwa hii ni vita, hii ni ishara ya vita. Ndio maana unaona mishumaa miekundu. Hii ni vita, ni mapambano yanaendelea usiku kwa mchana humu ndani, hapako salama. Mimi napambana mapambano ya kuhakikisha huyu mtoto azaliwe akiwa salama. Mwamba anaelewa anachokiongea Scholastica, ila shoga yake haelewi chochote kwa sababu anachokiongea anaona kama huyu binti anaweuka. Au Mwamba alimfokea na akamwambia haraka iwezekanavyo hiyo mishumaa izimwe.
Binti akasema nitaizima, nitaitoa, ila pale itakapowaka mpaka ikaisha, rudini ndani mlale. Wakarudi ndani wakalala, lakini mwamba amemind kinoma noma, yani mwamba amekuwa mbogo sana. Sasa Scholastica kuna muda anatamani amwambie shoga yake alichokiona, anatamani ampe ujumbe, lakini shoga yake hataki kumsikiliza kabisa. Anaona kama Scholastica anapagawa hivi, maana anafanya vitu kama amuelewelewi hivi, anaona kama ana wenge. Sasa kimbembe kikaja kikainuka hapa ndani. Mwanamke anataka wafunge ndoa, hata ndoa ndogo. Mwamba anasema kuna mzigo anausikilizia, ukiingia watafunga ndoa ya kifahari kwa sababu marafiki zake ni watu wenye pesa. Mwanamke akasema nina akiba kidogo na uwezo wa kuitumia, tufunge ndoa tu ya hadhi yetu, ndoa ndogo, tualike watu wachache waje, wazazi watupe baraka, tusiishi kiuni. Mwamba kagoma, akasema hawezi kufunga ndoa ya hivyo, yeye anataka ndoa kubwa na pesa hana, sasa hivi amekwama. Mwanamke akaona wewe hauna nia ya kunioa, akavua pete akamwachia mwamba na akamwambia yeye kwa sasa hivi atahamia chumba kingine, hatolala naye, na endapo kama hatobadili msimamo wake, yeye atalazimika aondoke arudi kwao akaangalie mustakabali wa maisha mengine, kwa sababu hawezi kukaa kung'ang'ana kwenye vitu ambavyo anaona havitawezekana. Mtu anakuambia vitawezekana, vitawezekana vipi? Akaja kuongea na shoga yake, anamwambia huyu mwanaume mimi simuelewi, niko tayari nichangie pesa tufunge ndoa ndogo tu tuishi maisha ya baraka ya ndoa, lakini yeye anataka tuendelee kuzini hapa. Mimi sitaki hii mimba ikue mpaka iwe kubwa, eti ikiwa kubwa ndo tufunge ndoa. Ananiambia eti nisubiri mpaka mimba ifike miezi 3 ndo tufunge ndoa. Nawezaje kuvaa lisheda na mimba lina miezi 3? Sisi tumbo litakuwa linaonekana tayari. Mimi nataka tufunge ndoa kipindi hiki ambacho mimba bado ni ndogo, hakuna mtu anayeiona. Iko ndwi kama ya Nandi, hakuna mtu anayeona. Sasa huyu tena anaanza kuniambia mimi nisubiri tena iwe ndii kitumbo kile kule alafu ndo tufunge ndoa. Itawezekanaje hivyo kufunga ndoa hivyo? Kila mtu anaona kabisa mambo ya Kikristo, ndoa za Kikristo mnafungaje hivyo? Hapa inabidi tumzuge baba mchungaji asije akajua kama hapa tayari watu tushana nini vitu vishapita tayari. Binti alivyosikia mpaka tumbo lifike miezi 3 anaelewa baada ya miezi 3 mimba itaharibika. Kwa hiyo binti si kwamba anasubirishwa mpaka miezi 3, ila anasubirishwa tumbo lifike miezi 3, mimba iharibike, mwamba aanze kuingiza pesa, alafu afunge naye ndoa hiyo ya kifahari. Sasa huyu hajui, akiambiwa stori ya miezi 3, lakini akimwambia Scholastica hiyo stori ya miezi 3, Scholastica anaelewa kila kitu kinachoendelea. Mwanamke anaendelea kupambana na mambo yake. Mwamba anaendelea kuongea kwenye chungu, ananuia maneno yake kama namna alivyoambiwa au ananuia. Anakuja kwa mchizi wake, anakuja kumwambia changamoto ambayo kwa sasa hivi anaipitia ni moja. Mwanamke anataka kuondoka, hataki kubaki kusubiri mpaka miezi 3, anataka wafunge ndoa, hataki kufunga ndoa mimba ikiwa kubwa, anaamini ikifika miezi 3 mimba itakuwa kubwa. Jamaa akasema kamshawishi vyovyote unavyoweza kumshawishi, hakikisha huyu mwanamke anabaki mpaka miezi 3 inafika akiwa pale chini ya himaya yako. Akiondoka ujue mzee umepoteza, na ukiferi ujue unageuka kuwa chizi. Si unalijua hilo? Mwamba ikabidi arudi aje kumshawishi mkewe, na akamwambia amekubali kufunga hiyo ndoa ambayo mwanamke anaitaka, arudi chumbani wakae wajipange, wajue wanaanzia wapi. Scholastica alikuwa amefurahi, anaamini maombi anayoyapiga humu ndani yanasababisha hii ndoa inaenda kusambaratika na itapelekea mtoto hatokufa. Lakini anashangaa, anarudi, anasikia wanacheka, wanakumbatiana, wanapelekana chumbani, akaona mwanamke huyu ni mpuuzi. Yani anashindwa kuelewa chochote kabisa, anaitwa kabisa, yani ona limeshashawishika tena. Kweli vitu ambavyo huwezi kushauri ni mapenzi. Yani mtu mapenzi huwezi kumshauri mtu. Na mida hii binti anamfuata Scholastica, anamwambia penzi limerudi tena, penzi liko lele lele, nakwambia tuko shata shata na ndoa tunafunga ndoa ndogo kama nilivyokuwa nataka, mwanaume wangu ananisikiliza. Scholastica anatamani hata amzuie. Scholastica akamwambia nisikilize nikwambie, huyu mwanaume anataka amtumie mtoto wako aliotoa tumboni kwa ajili ya kafara ya apate pesa. We mwanamke alimind kinoma, akamwambia acha mambo yako ya ajabu, acha mambo yako ya uchizi, unaongeaje vitu kama hivyo? Alimind kinoma na akawa ameondoka. Hakutaka kabisa kumsikiliza Scholastica. Anaamini mume wake anamsikiliza, mwanaume amemkubalia, watafunga ndoa ndogo. Kumbe mwanaume ana yake, anavuta muda kusubiri miezi 3 ifike. Kabla haijafika hiyo miezi 3, ila wanaelekea, ghafla kile chungu kikapotea mule ndani, hakipo pale ambapo mwamba alikuwa amekificha. Mwamba akamuita mshikaji wake kumwambia kile chungu mbona hakipo hapa ndani, inakuwaje? Muulize yule mganga. Akamwambia babu, kile chungu hakiwezi kupotea, Kivyo vyote lazima kuna mtu amekichukua humu ndani anayejua mchezo unavyoendelea. Anasema fungua humu ndani nao mimi, hakuna mtu anayeingia kwenye hiki chumba, hakuna mtu. Sasa kimepoteaje? Mwamba alimind kinoma na akamwambia uwe makini mzee. Ujue ukifanya masiala tunakuwa vichaa. Hakuna mtu anayetaka kuwa uchizi kwa sababu ya ujinga ujinga unaofanya. Sikia, una siku 7. Ndani ya siku 7 hakikisha chungu kinapatikana. Kisipopatikana unakuwa chizi. Mwamba akaanza kuchanganyikiwa. Chungu kimepotea ndani, Scholastica mwenyewe yuko humu ndani hamuelewielewi. Scholastica anafanya vitu vya ajabu, mimba bado inaendelea kukua. Yani Mwamba anapagawa, mbona nimejichanganya, nimejiingiza kwenye shida. Mwamba akawa anamuhisi labda Scholastica anahusika na kile chungu. Scholastica naye makuzi aliyokuwa anamletea Mwamba anamwambia sitaki makuzi, Scholastica anamletea makuzi. Mwamba akahisi kabisa kivyovyote vile Scholastica atakuwa anahusika, atakuwa kivyovyote vile kile chungu amekichukua. Anafanyaje ili ajue kuwa Scholastica amechukua chungu? Mwamba akachukua kisu akamfuata Scholastica chumbani kwake, akamwambia leo nakuchinja na kuua. Hebu naomba unipe kile chungu. Umepeleka wapi kile chungu? Mwamba imebidi tu afunguke. Binti akamwambia ho, naona leo umeamua kuja kufunguka we mwenyewe. Unatafuta chungu, unatafuta chungu ili ukamuue mtoto akifika miezi 3 uwe tajiri, si ndio? Hebu fikiria, mwanaume mtu mzima unadanganywa na mganga eti muue mtoto wako utakuwa na pesa baada ya miezi 3. Nani aijuae kesho? Baada ya kumuua mtoto wako baada ya hiyo miezi 3 usipokuwa na hela utamlaumu nani? Acha kushawishiwa kama wa kike. Unashawishiwaje hivyo? Sikia, mimi kuniua hauwezi na hautanifanya kitu chochote, na chungu ninacho. Ukitaka kukipata kile chungu, nisikilize mimi maelekezo nitakayokupa. Ukiyafuata nitakwambia hicho chungu kiko wapi. Mambo yakawa mengi, binti kampokonya kisu, akataka kumchoma yeye, Mwamba akaogopa, binti akamrudishia kisu akamwambia nitakuja kukuua, kaa mbali na mimi, na ukileta mapepe naenda kumwambia mkeo kila kitu kwamba ulimfanyia kafara na ikipita miezi 3 unamuua mtoto ili uwe tajiri. Mwamba akaona sasa hapa itakuwa noma, ikabidi aachane na huyu binti, akamwita mshikaji wake wajaribu kumshawishi Scholastica awape chungu, maana kisipopatikana kuna jitu litakuwa chizi hapa. Mshikaji kaja, wamepishana na Scholastica, kamwasha makofi. Mwamba akataka kumrudishia, jamaa akamshika, usipigane na wanawake. Na Scholastica akawaambia wakae vizuri, maana hicho chungu hawatakipata mpaka Mwamba afate kile ambacho Scholastica anataka. Mwamba siku zinazidi kwenda, anajiona atakuwa chizi, anazidi kuchanganyikiwa, ikabidi amfuate Scholastica, amuombe tu Scholastica amsaidie. Scholastica akamwambia msaada wangu uko hivi, muite yule mganga aje, akija nitakuonesha nini cha kukusaidia. Kweli akaitwa mganga na mganga akaja. Mganga alivyokuja Scholastica akaja na Biblia, akaja na chungu, wakaanza kuvutana na kile chungu. Mganga anataka chungu chake, binti anamwambia hautafanya kitu chochote, tunataka tufute upumbavu wote uliokuwa unataka ufanye, hakuna kafara itakuwa. Wamevutana kile chungu, vutana chungu kikapasuka. Mganga anasema kijana, utalipa kwa ulichokifanya, jiandae kuwa chizi siku za usoni. Bidada alikuwa amempigia mwana maombi mwenzake, wamekuja wakaanza kushusha maombi. Jamaa ikabidi awe mpole kwa sababu anajua kinakoelekea, amevunja masharti, amepasua chungu kabla mtoto hajafika hiyo miezi 3, hiyo kafara anageuka yeye anakuwa chizi. Ikabidi atubu, anaomba aombewe, Mungu amsaidie asiwe chizi. Mwamba akikaa anajishtua, vipi, ni mimi au nimekuwa chizi? Anaona bado sijawa chizi. Scholastica anamfuata anamwambia usijali, hautakuwa chizi. Ukiamini katika Mungu kuwa chizi ni ngumu. Mungu atakulinda na Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea, hakuna uchizi wowote utakuwa. Kikubwa, mfate mkeo, mwambie ukweli, tubu, sema ukweli ulitaka kufanya nini na Mungu atakusamehe. Mwamba ikabidi aende afunguke, amwambie tu mkewe ili mkewe amsamehe. Alitaka kumtoa mtoto kafara akifika miezi 3 ili wapate pesa, awe na pesa, awe tajiri mkubwa. Na Scholastica analijua hilo, na Scholastica ndo kasaidia mchongo akapasua chungu. Binti anasema kweli, nilitamani nikwambie lakini haukuwahi kutaka kuniamini kabisa, uliniona kama mlokole nimepagawa. Kwa hiyo nikaamua ninyamaze, ukweli ndo huo. Binti alilia sana kuamini. Namna gani napambana, namna gani na kusapoti, naamini namsapoti mume wangu, kumbe namsapoti mtu ambaye ana tamaa kubwa, anatamani hata kuiua, kutoa maisha ya familia yake ili awe na pesa, si ndio? Mwanamke alikasirika, alilia. Mwisho wa siku alichoamua ni kufunga virago vyake na kuondoka. Kabla hajaondoka akaja yule mwamba ambaye ndo aloleta mganga, Amekuwa mbogo kwa sababu anajua kati ya huyu au huyu kuna mmoja atakuwa chizi muda si mrefu. Anataka kumpiga mwamba, unataka kunipiga kwa sababu gani? Wewe si unaleta mganga humu ndani. Mimi ningefanyeje? Ningefanya kitu gani? Ungefanya tulivyokubaliana. Ungemtoa kafara huyo mtoto, ujue kama kuna mtu atakuwa chizi hapa. Vipi kama nikiwa chizi sasa hivi? Mimi nikiwa chizi itakuwaje? Haikuchukua muda, mwamba akaanza kugeuka, anapunguza nguo, ana densi ya mapiano. Scholastica ni mieyusho, anamwimbia nyimbo za kwaya huku anacheza, anamsindikiza tu chizi kwenda nje. Mwamba uchizi tayari umeshampanda. Mwanamke akaona kumbe hii ngoma ilikuwa serious kiasi hiki. We mwamba unaweza ukaja hata kuniua. Mwanamke kabeba begi katembea. Hakuna ndoa, hakuna uchumba, hakuna dadeki, pete zako hizi hapo, tumemaliza. Scholastica naye kabeba begi katembea. Baki mwenyewe humo ndani, kama unaweza jitoe kafara. Mwamba yuko lodi lodi huko, kaisha kuwa chizi kabisa, vitu viko serious kweli. Ukijibentua watu wanakubenta. Baada ya kupita miezi kama 4, Scholastica leo anarudi, anagonga mlango. Mwamba anaufungua. Scholastica anashangaa kumwona mwamba anasoma Biblia. Mwamba aliokoka kabisa, hataki masiala. Anamuona mwanae ni chizi, we anataka mchizi muda wote na maombi, muda wote na Biblia. Mungu amsaidie, shetani akae mbali, asije akapata uchizi. Scholastica anamwambia fumba macho, kuna zawadi nimekuletea. Zawadi gani? Mwamba anafumbua macho, mke wake huyu hapa na kitumbo ndi amerudi. Wayajenge, wayaweke sawa, walee mtoto wao. Hakuna binadamu mkamilifu, kila binadamu ana sehemu anapoteleza, anakosea. Kila mtu anahitaji nafasi ya pili. Hii ni kupe tu usia kwenye maisha, kila mtu anahitaji nafasi ya pili, lakini angalia na mtu unayempa nafasi ya pili, isije kawa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuyadhuru maisha yako. Kama haidhuru maisha yako, mpe nafasi nyingine. Kama unaona hii nafasi naompa huenda ataitumia kuja kunimaliza, mwache Mungu ampe nafasi nyingine, ila wewe mfute kwanza kidogo. Maisha ni bora zaidi kuliko kuendekeza vitu ambavyo unajua vinaweza vikakupunguzia spidi ya kufanya mambo yako. Mimi naitwa Joe, kuna kitu cha kujifunza. Tamaa mbaya, twende taratibu. Alafu si vyema, tuko wengi kwenye familia, wote tunapambana, kila mtu ana riziki yake. Unataka unitoe mimi ili we riziki yako iwe kubwa. Kazi unayo.